بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma baad, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine tukiongozwa na fadhila zake akatukusanya mahala hapa kwa ajili ya kudarasishana yale yaliyo muhimu katika mfumo mzima wa maisha yetu katika dini. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kikao chetu hichi atusamehe yale tuliyoteleza na kumkosa, na atuwafikishe kushikamana na taa zake, na atuthibitishe kudumu katika taa hizo mpaka pale utakapotudiriki umauti na kukutana naye. Tukiwa katika kitabu cha Bulughul Marami, darsa zetu bado zinaendelea humo katika kitabu cha Ibn Hajar al-Asqalani, na tulikuwa katika kitabu Nikahi, na leo kwa taufiki ya Allah subhana tutakuwa tunahitimisha kitabu Nikahi kwa mlango ulio na anwani inayosema Babul Hadhana. Leo tutasoma masuala ya ulezi. Babul Hadhana, tutasoma masuala ya ulezi. Nani mwenye haki baina ya baba na mama wanapokuwa baba na mama wameachana? Nani mwenye haki ya ulezi ikiwa yupo mtoto baina yao na huyo ikawa bado hajafikia umri wa miaka 7? Uislamu tayari umeshapanga sheria na taratibu, majukumu ya ulezi akabidhiwe nani katika hali kama hiyo. Alhadhana inasomwa bifathi lhai, hadhana, lakini vile vile ipo lugha inasomwa wakasiriha, hidhana. Na neno hadhana au hidhana masdarun, hii ni masdari ya kitendo. Hadhanati sabiya hadhnan, mwanamke amemlea mtoto. Bifathi lhai hadhnan wa hadhana, maana yake ina masdari mbili, kwa maana jaalahu fi hidhnihi, amejaalia huyo anayemlea katika ulezi wake. Bikasri lhai hidhnihi. Falhadhanatu, kwa hivyo basi neno hadhana tahammulu muunati lmahdhuni, ni kuchukua majukumu ya gharama ya huyo anayelelewa, wa tarbiyatihi, na kumlea huyo mlelewa. Wahia, na hili neno hadhana maakhudhatun min alhidhni, limechukuliwa kutoka katika hidhni. Wa huwa aljubnu, na hii hidhni kusema kweli aljunubu, wa huwa aljunubu ni ubavu. Lianna almurabbi, kwa sababu yule mlezi. Lianna almurabbiya, kwa sababu yule mlezi. Yadhummu tifla ila hadhanihi au ila hidhnihi, anamuambatanisha mtoto katika ubavu wake. Hiyo ni katika maana ya kilugha katika neno hadhana au hidhana. Wa shar'an, ama neno hili la hadhana kisheria limekusudiwa nini?
Limekusudiwa hifdhun, kumpa ulinzi, kumpa hifadhi, man, mtu ambaye la yastaqillu biamrihi, yeye mwenyewe hawezi kujitegemea kuyasimamia mambo yake, amma yadhuruhu, akaweza kujihifadhi na yale ambayo yatamdhuru, lakini watarbiyatuhu biamali ma yuslihuhu, na kumlea huyo mtoto kwa kumfanyia mambo ambayo huyo mtoto mambo hayo ndiyo yatakuwa ya maslahi na manfaa kwa upande wake. Na suala hili la ulezi limetajwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, lakini limetajwa na Bwana Mtume katika hadithi, na wanawazuoni wa Kiislamu wamelikubali jambo hilo, lakini na kiasi nayo imeunga mkono juu ya suala zima la ulezi. Kwa upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunasoma katika Suratu Ali Imran aya ya 37 yakielezea malezi ya Mama Maryam aliyekuwa akilelewa na mzee Zakaria. Allah anatuambia fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin, mama yake Maryam Mwenyezi Mungu alimkubalia maombi yake, akampokelea dua yake ya kumtaka amkirimu mtoto. Mtoto huyo atakuja kuisimamia Baitul Muqaddasi. Kwa hivyo fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkirimu mmea ulio bora, kwa maana ya mtoto aliyemwema. Ndiyo Mama Mariamu huyu anaombwa dua yake ya kupatikana kwake na Mama Hamna. Mama Hamna ndiyo aliyemuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amkirimu mtoto, na huyo mtoto atakuwa wakfu wa kuusimamia msikiti wa Baitul Muqaddasi. Sasa alipokwisha kumzaa akasema, Rabbi inni wada'tuha untha, ya Rabbi, sisikitiki isipokuwa ninavyofahamu mtoto wa kike hawezi kutekeleza nadhiri niliyoiweka. Inni wada'tuha untha walaysa dhakaru kal untha, na mwanamume majukumu yake tofauti na majukumu ya mwanamke. Kwa hivyo hapa ninafanyaje ya Rabbi? Kwa hivyo huo ndio mkasa au ndiyo historia ya haya malezi ambayo tunakuja Mwenyezi Mungu anatuambia wakafalaha Zakaria. Hatimaye mtoto Maryam akawa analelewa, akachukua dhamana juu ya ulezi wake. Zakaria alayhi salam ndiyo akawa anamlea mama Maryam, na ulezi wake ukawa ulezi bora sana, ikawa anamfuatilia anayemlea hata pale alipokuja kugundua kwamba nyumbani kwa mama Maryam au katika mihrabu yake ikawa kunapatikana vyakula si vya kawaida, na yeye Zakaria kama mlezi sio anayevileta ndani ya nyumba, alimuuliza anayemlea, anna laki hadha, hivi vyakula unavipata wapi Maryam? Maryamu akamwambia, huwa min indillah, baba yangu mzee wangu, sijenda kinyume hata kidogo, na kuthibitishia hivyo anavileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Somo letu, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakaria.
Aijaalahu Allahu taala, Mungu alimfanya Zakaria kafilan laha, mlezi na mdhamini wa Maryam, wa multaziman bimasalihiha, na mwenye kujilazimisha na yote yaliyo na maslahi kwa mama Maryam. Fakanat fi hadanatihi wa tahta riayatihi, kwa hivyo Maryam akawa katika ulezi wa Nabii Allahi Zakaria, akawa katika uangalizi wake. Kwa upande wa hadithi, hidhana au hadhana imekuja katika Musnad wa Imam Ahmad wa Sunani Abi Dawuda anna nabiya sallallahu alayhi wasallama qala lilummi, alisema kumwambia mama wa mtoto alipokwenda kupeleka malalamiko kwamba yeye ameachwa na mumewe na mume anataka kumchukua yule mtoto. Mtume akatoa maamuzi akasema, anti ahaqu bihi ma lam tankahi, wewe ndiyo mwenye haki zaidi ya kumlea mtoto huyu aliyokuwa bado chini ya miaka 7, lakini na wewe uwe hujaolewa na mume mwingine. Kwa hivyo huyu mama, moja ya sifa ya kumbakisha kwamba awe na haki ya kulea mtoto aliyekuwa hajapindukia miaka 7, moja ya sharti hizo awe hajaolewa, kwa sababu akiolewa atakuwa na majukumu mawili. Jukumu moja la kumtunza mtoto, jukumu moja la kumtunza mume. Haya majukumu mawili yote hawezi kuyatekeleza kwa wakati mmoja. Kwa hivyo jukumu la kumtunza mume litapewa nafasi, alafu tena nafasi ya ulezi atanyang'anywa huyu mama na atapewa baba, sasa ndio atakayekuwa na majukumu ya ulezi. Yako mengi yanayomfanya mama kupoteza haki ya hadhana. Ukienda katika vitabu vya fiqhi utaelezwa liko moja hilo kutolewa, jengine asije akasafiri, jengine mama yenyewe asiwe mchepuko akamharibu mtoto kwa kumlisha vya haramu. Yote haya yanazingatiwa, ndiyo mtoto mama atakuwa na haki ya kumlea akiwa chini ya miaka 7. Tayib, ma lam tankahi. Waqala Abu Bakari Siddiqi, Abu Bakari Siddiqi radhiyallahu anhu anasema, yukhatibu walida al-ibni al-mahadhuni, anamzungumza walida al-ibni al-mahadhuni, mzazi wa mtoto ambaye bado ananyonyeshwa. Anasema rihuha, harfu ya mama wa mtoto huyu, wa masuha, na ule ushikaji shikaji wa huyu mama kwa mtoto wake, au mtoto kumshika mama, khairun lahu, ni bora kwa huyu mtoto, min shahadi indaka, kuliko vile vinono ambavyo wewe utakuja umnunulie. Utamnunulia maziwa ya dukani, utamnunulia vitu vizuri vizuri, lakini huyu mtoto kukipata kifua cha mama yake, huyu mtoto kuwa anakumbatiwa na mama yake, basi ni bora kuliko hivyo vinono ambavyo wewe utampa. Imamu Ibnu Abbasi anasema rihul ummi, harfu ya mama, wa firashuha, na kitanda cha mama, wa hijiruha, na mapaja ya mama, khairun lahu, ni bora kwa mtoto, minal abi, hatta yashubba wa yakhtara linafsihi, aendelee kubaki huko mtoto Mpaka atakapofika kijana, ndiyo huyo wa miaka 7, alafu yule mtoto mwenyewe ndiyo akhitari, anataka kulelewa wapi? Anataka kulelewa kwa baba au anataka kulelewa kwa mama? Kwa upande wa ijmai ya wanawazuoni, qala alwazir, anatuambia ittafaqu, wamekubaliana wanawazuoni ala anna alhadana, kwamba haki ya ulezi lilummi ni ya mama, ma lam tatazawaj, muda wa kuwa huyo mama bado hajaolewa. Wattafaqu aidan, wakakubaliana vile vile ala annaha, kwamba huyu mama idha tazawajat, ikiwa atakuwa ameshaolewa, wadakhala biha zawjuha, akakutana na mumewe, sakatati hadhanatuha, ile haki ya ulezi wake itakuwa imeanguka. Wa annaha idha tulikat bainan, na kama atakuja kuachwa talaka tatu na yule mtoto bado hajafikia ile miaka 7, taudu hadhanatuha, itarudi haki yake ya ulezi. Kwa hivyo, kwanza tulikuwa tunaelezana nini hadhana. Tumesoma hukumu mbalimbali toka masala ya nani anatakiwa aposwe, nani anayefaa kuolewa, nani anayefaa kuwa mume, nani anayefaa kuwa baba, nani anayefaa kuwa mama. Si kila mwanamume anafaa kuwa baba, si kila mwanamume anafaa kuwa mume, wala si kila mwanamke anafaa kuwa mama, na wala si kila mwanamke anafaa kuwa mke. Wake kimaumbile wako wengi, waume kimaumbile wako wengi, lakini wanaostahiki kuwa baba na wanaostahiki kuwa mama wako wachache. Hal kadhalika wanaume wako wengi, lakini wanaostahiki kuwa baba, wanaostahiki kuwa nani, waume wako wachache. Kwa hivyo anapotaka kumtafuta mama wa watoto wake katika haki za Uislamu, sheria ya Kiislamu inakutaka wewe baba, kabla hujampata mtoto umtafutie mtoto wako mama anayestahiki yeye kuja kumwita mama. Usimtafutie mama mtoto atakapopata akili zake aje ajute aseme, hivi baba tulimponza nini? Hivi kweli huyu kuwa mama wa mtu huyu? Si basi tumie bahati mbaya imemkuta. Na hivyo hivyo mama ajitahidi kumtafutia baba mtoto wake kabla ya huyo mtoto hajazaliwa wala hajapatikana, ili mtoto atakapokuja kuzaliwa mtoto asije akamlaumu mama yake, ili kuwaje mama, hivi hukuona baba wa kunipatia mimi, kuja kunipatia baba mlevi? Hukuona baba mimi wa kumwita, umekuja kunipatia baba anashinda katika ushirikina, ndiyo kazi yake. Kwa hivyo mtoto asije akamlaumu mama kwa kumpatia baba siye, na mtoto asije akamlaumu baba kwa kumpatia mama siye. Sasa kitabu chetu hiki, kitabu Nikah, kwa sehemu kubwa imeyazungumzia hayo, na yale yaliyokuwa hayakuzungumzwa na kitabu hiki tumejaribu kuyahuduisha katika darsa, ili wanadarsa waweze kufahamu masala yanayozingatiwa katika suala zima la ndoa. Sio kubaleghe na kuwa mwanamume na mwanamke kubaleghe na kuwa mwanamke ndiyo kibali cha yeye kuitwa mama. Viko vigezo vya kuitwa mama na viko vigezo vya kuitwa baba, viko vigezo vya kuitwa mume na viko vigezo vya kuitwa mke, si kwa sababu tu ya ujana.
Hivyo katika mlango wa hadhana tunaanza na hadithi ya kwanza, na toka tulipoanza kitabu chetu itakuwa ni hadithi ya 1101. An Abdillah ibn Amri radhiyallahu anhuma. Hadithi yetu ya kwanza inapokelewa na Abdullah ibn Amri kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, anasema Bwana Abdullah, anna mraatan, hakika ya mwanamke mmoja, qalat, alikuja kulalamika na kushtaki mbele za Bwana Mtume kwa kusema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inna bani hadha, hakika ya mtoto wangu huyu, kana batni lahu wi'aan, tumbo langu ndiyo lilikuwa chombo kilichomhifadhi, kwa maana mtoto huyu amekaa ndani ya tumbo langu mpaka kumzaa huyu mtoto. Kana batni lahu wi'aa, tumbo langu lilikuwa ndiyo chombo chake. Wathadi, na yale matiti yangu, lahu siqaa, yeye ndio ilikuwa mahala pa kwenda kuburudika kupata kinywaji, kwa maana huyu ni mwanangu niliyomzaa na nimemnyonyesha mimi. Wahijiri, na haya mapaja yangu, ya Rasulallah, lahu hiwaa, ilikuwa ndiyo chombo kinachomhifadhi. Anakaa hapa mapajani kwangu, anarukaruka, anacheza cheza. Wa inna abahu, lakini nililojia sikukwambia kwamba mtoto huyu alikuwa hivi alikuwa hivi. Abahu talaqani, baba yake huyu mtoto ameniacha, ya Rasulallah. Wa arada an yantazi'ahu minni, na baba yake anataka kumchukua mwanawe, anataka aninyang'anye, anataka achukue mwanawe. Faqala laha Rasulullahi, Mtume akamwambia yule mama, anti ahaqu bihi, wewe ndiyo mwenye nafasi na haki zaidi juu ya ulezi wa mtoto huyu, ma lam tankihi, muda wa kuwa wewe bado hujaolewa na mume mwingine. Sasa tunaposema haqul hadhana au haqul hidhana, iko hivi: wakati mwingine mtu anaamua kumchukua mtoto wake bado hajaweza kujitegemea, na yeye anampeleka kwa mama mwingine wa kambu, pengine kwa kuogopea jambo moja. Huyu mtoto akimwacha kwa yule mama yake ambaye wameachana, bado anakumbuka wa ala almauludi lahu rizquhunna, yule aliyezaliwa mtoto anawajibika hawa mamama wanaolea watoto kuwapatia chakula. Kwa hivyo basi, hata kama kashamuacha, kashamaliza kunyonya, ni lazima baba bado apeleke chakula cha mtoto wake. Yule kule kazi yake ni kuwa naye na kumlea. Tunajua mwanamke si asili yake kwenda katika zege wala kwenda kununua madagaa, apite barabarani awe akiuza madagaa. Kwa hivyo pamoja na kwamba haki alhidhana iko kwa huyu mke, bado baba wa mtoto huyo anawajibika apeleke chakula cha huyo mtoto wake. Sasa waume wengine inawajia nini? Lile dude rohoni, fundo, nimemuacha, nikimpelekea mwanawe chakula sukari na yeye si atakunywa, nikimpelekea sabuni na yeye si atafua, nikimpelekea hichi na yeye si itakuwa hivi. Vyovyote itakavyokuwa, lakini haqul hidhana ni ya mama malam tankahi, muda wa kuwa Hajaolewa. Na wewe baba, hata kama unajifanya una mishughuliko, ukajifanya kuwa sahau watoto wako, elewa siku ya Kiyama utakuwa mas'ul. Leo unaweza ukawatelekeza, huwaulizi, huwapitii, lakini haki zao zinaandikwa, na siku ya Kiyama utatakiwa uwalipe watoto hao ambao hukuwapelekea huduma wanazostahiki. Anti ahaqu bihi, wewe ndiyo mwenye haki zaidi kwa mtoto huyu ya ulezi. Ma lam tankihi, muda wa kuwa wewe bado hujaolewa. Rawahu Ahmad wa Abu Dawuda wa sahahahu al-Hakim. Hadithi hii Imamu Hakim anasema ni hadithi sahihi. Kuna mengi katika hadithi kama hii yanayostahiki kuchukuliwa na kufanyiwa kazi, lakini wakati mwingine wakati unakuwa hautoshi kuyazungumza hayo. Moja ya mambo hayo, yadullu alhadithi ala anna al-umma ahaqqu bihadhanati tifli min al-abi ma dama fi turi al-hadana, muda wa kuwa mtoto mwenyewe yuko bado katika zama za kutaka ulezi. Ma lam tatazawaj, wa hadha hukmun mujma'un alayhi baina alulamai, na hii ni hukumu ambayo wanawazuoni wote wamekubaliana katika hilo. Hakuna Shafii katika hilo, hakuna Maliki katika hilo, hakuna Hambali katika hilo, hakuna Ibadhi katika hilo, hakuna Mahanafi katika hilo, hakuna Daudi Dhahir. Wote hawa wamekubaliana kuthibitika ulezi kwa mama muda wa kuwa huyo mama hajaolewa. Lakini jambo la pili ambalo tunalisoma katika hadithi hii, yadullu ala anna al-umma idha tazawwajat wa dakhala biha zawju thani saqatat hadhanatuha, ile haki ya ulezi itakuwa imeanguka. Liannaha, kwa sababu huyo mama asbahati mashghulan, sasa ameshakuwa ni mwenye kushughulishwa anil waladi, hawezi tena kushughulikia mtoto bimuasharati zaujiha, kwa ule muashara anayetakiwa awe nao na mumewe. Fahuwa ahaqu min ghairihi bitafarrughi lahu wa huwa mujma'un alayhi. Kwa hivyo anakuwa na haki sasa mume, fahuwa ahaqu min ghairihi bitafarrughi lahu, kwa kukaa naye faragha, wa huwa mujma'un alayhi. Na hili nalo wanawazuoni wamekubaliana. Mke akishaolewa anakuwa na majukumu makubwa ya kumtunza, ya kumlea, ya kusimamia maisha ya mume. Hata kama ingelikuwa watu wanajua majukumu ambayo mke anayo kwa mkewe, asingelikuwa na nafasi huyo mke ya kwanza ende kazini, hawezi kuwatumikia mabwana wawili. Na kwa kweli mtu akiwa na mke aliye na kazi yake, kwa sehemu kubwa majukumu mengi katika nyumba hiyo yatakuwa hayana utendaji, na sehemu kubwa ya majukumu yatakuwa lazima yafanywe wote na bibi na bwana. Na wakati mwingine atalazimika mke, hata kama anakupenda, akwambie bwana we, kutokana na kazi zangu mara Arusha, mara Dar es Salaam, mara Mwanza, mara Pemba, tafuta mke mwingine. Umefahamu eh? Kwa sababu hawezi kushughulikia majukumu yake. Hadithi yetu ya pili katika mlango wa hadhana, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna imra'atan hakika ya mwanamke mmoja, qalat, alisema mwanamke huyo, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inna zauji, hakika ya mume wangu, yuridu an yadhhaba bibni, anataka kuondoka na mume wangu. Wakad nafaani, huyo mtoto wenyewe mimi ananisaidia. Wasakani, anakwenda kunichotea maji ya kunywa. Min biiri abi Inaba, kutokea katika kisima cha kabila la Bani Inaba. Fajaa zaujuha, bila shaka aliitwa mumewe akaja kwa Bwana Mtume. Tunafundishwa na Bwana Mtume kwamba mke anapoleta kesi usitoe maamuzi ya upande mmoja, umwite kwanza mumewe mbele ya yule mke, alafu uwasikilize wote. Malalamiko ya mke umsikilizishe mume, alafu mume umuulize, haya malalamiko unasemaje wewe? Kwa hivyo aliitwa huyu mke mbele za Bwana Mtume sallama, Faqala nabiyu, Mtume sallama, kwa kuwa mtoto ameshavukia miaka 7, mtoto akisha kuvuka miaka 7 anakhiarishwa wapi anataka akaishi. Akasema Bwana Mtume, ya ghulam, ewe kijana, hadha abuk, huyu ni baba yako, wa hadhihi ummuk, na huyu ni mama yako. Fakhudh biyadi ayihima shi'ita, kamata mkono wa yoyote kati yao unataka kuishi naye na kukulea. Anakhiarishwa mtoto wapi anataka aendelee kubaki. Yale malalamiko ya mama ya kusema kwamba ananichotea maji kutoka sehemu hatua hayatazingatiwa haya, isipokuwa kinachozingatiwa baada ya miaka 7, aulizwe mtoto mwenyewe, unataka kuishi upande gani? Hata huyu mtoto wa miaka 7 akisema nataka kuishi na mama, maana yake siyo kwamba baba tena ushaondoka katika wajibu wa kupeleka chakula. Wajibu wa kupeleka chakula kwa mtoto wako uko pale pale. Kilichokosekana kwako, mtoto hakutaka kukaa na wewe. Tumefahamiana? Ehe. Lakini tuelewe suala la mtoto ambaye bado hajajiweza kujichumia, ni wajibu wa mzazi kuhakikisha mahitaji yake ya msingi yanapatikana: chakula, mavazi, mahala pa kulala na kadhalika. Hili ni jukumu la mzazi. Tayib, fa akhadha biyadi ummihi, yule mtoto akachukua mkono wa mama yake ndiyo akaukamata. Basi fantalaqat bihi, mama akaondoka na mwanawe, na Mtume akamfahamisha mume kwamba huyu ndiyo mwenye haki ya ulezi, kwa hivyo wewe utashirikiana naye katika masala ya kumpelekea chakula. Tunasema ndoa inapokatika haikatiki katika haya mazingira zinazokatika ndoa zetu. Ndoa inapokatika ikatike kwa kuzingatia hukumu na sheria, na usikerwe wewe katika ndoa na kufika kutoa talaka kwa mambo ambayo si ya msingi. Ufike kukerwa na kutoa talaka, inawezekana kabisa munacheka, munafurahi, mke anafua, mke ananyosha pasi na kadhalika, lakini mke hana siri ndani ya nyumba na ushamuelekeza sana, lakini siku mkila mashelisheli nyumba ya tano inajua, siku mkila dagaa nyumba ya tano mnajua, Siku watu wakipika nyama nyumbani mwake, nyumba ya sita, wanajua leo nyama. Kama mtoto mdogo vile akiona nyama, hasa wale watoto wetu sie tunaokula nyama kwa siku, ushafahamu eh? Leo nyama nyumbani. Sasa mke kama huyo, mume wakati mwingine anaelekeza, inafika mahala, mke wangu, hizi tabia zako wewe hubadiliki, mie hizi basi, kwa hivyo mimi nakuacha. Tunaachana kwa wema, huyu anakwenda kwao, wala mwanamke hapo asiwe na manongwa, wala mwanamume asiwe na kibri. Watu wanatokana katika ndoa kama hiyo. Angalia Ismail aliporudi nyumbani kwake, alimuuliza mkewe, hapa hajaja mgeni yoyote? Ismaili mkewe akamjibu, alikuja mzee mmoja kikongwe, na inaonekana hapa maeneo ya kwetu mgeni, katuuliza kuhusu maisha yetu. Nikamwambia, sisi walala hoi hapa mjini Maka, chakula chetu shida, mpaka wende ukaangaike, labda ndiyo tupate chochote. Haya, mzee kasemaje? Kasema akija mumeo mwambie kizingiti cha mlango sicho, abadilishe. Hapakuwa na ugomvi. Sio mwanamke alikuwa haswali, sio mwanamke alikuwa hajistiri, alikuwa anafanya yote hayo, lakini mgeni kaja siku moja, hamjui, kampa siri zote za ndani ya nyumba. Huyu si mke, shafahamu eh? Huyu si mke. Kwa hivyo tunaachana kwa kuzingatia sheria na taratibu. Tunafahamiana? Haya, kuna khilafu baina ya wana wazuoni. Asabiyu qabla sinni tamyiz inda ummihi, mtoto kabla ya kufikia tamyiz atalelewa na mama yake biijmai lulamai ma lam tatazawaj, muda wa kuwa huyo mke ajaolewa. Fa idha balagha sinnu tamyiz, akifikia umri wa tamyiz, wastaqalla bibaadhi shuunihi, akaweza kujitegemea kwa baadhi ya mambo yake, yule mtoto anaweza kwenda msalani, akawa anaweza kustanji mwenyewe, fulana yake anaweza akaitia katika maji. Ikitokea hili sasa, fakad ikhtalafa fi halihi, hapo wanawazuoni wamekhitalifiana. Fadhahaba ba'dhuhum ila anna as-sabiya yukhayyaru baina abawaihi, baadhi ya wanawazuoni wanakwenda katika ile kauli ya Bwana Mtume ya kukhiyarishwa. Fayadhhabu maa man ikhtara minhuma, kwa hivyo mtoto ataondoka na yule aliyemchagua. Wa huwa madhhabu limami Ahmad wa Ishaq wa ghairihi. Wa dhahaba alhanafiyatu ila adami takhyir, Mahanafi wanasema hakuna kukhiyarishwa mtoto. Waqalu, wakasema idha staghana tifli binafsihi, mtoto akiwa anajiweza falabu aula bisabii. Hapa sasa mtoto ndio mwenye, baba ndio mwenye haki ya ulezi, wal ummu aula bil untha, ikiwa mtoto wa kiume mwenye haki baba, ikiwa mtoto wa kike mwenye haki mama. Wala takhyira fi dhalika, wala hakuna khiari katika hilo. Wanasema hivyo mahawani. Ama Malik yeye anasema adamu takhyiri aidan, hakuna kukhiarishwa, illa annahu qal, isipokuwa Imam Malik amesema al-ummu ahaqu bilwaladi, mama ndiyo mwenye haki zaidi ya ulezi wa mtoto, dhakaran kana au untha, awe mwanamme awe mwanamke. Wastadalla al-Imamu Malik biqaulihi, amechukua ushahidi Imam Malik kwa kauli ya Bwana Mtume pale aliposema anti ahaqu bihi ma lam tankahi.
Kwa hivyo kadhi tena atalizingatia lile lililo na maslahi. Mama akimuona mama yenyewe hajatulia kweli, lakini mama yenyewe hajatulia, wakati mwingine huyu mtoto ndio anakuwa kama kile kitega uchumi kwa huyu mama. Hapo tena mtoto atachukuliwa apelekwe kwa baba yake aweze kumsimamia. Sawa? Ehe. Sasa yako mambo mengi katika masuala ambayo, je, mtoto baba na mama walioana, lakini ikaja ikatokea mama kaja kurtadi, ile haki ya ulezi atakuwa nayo? Au baba kartadi atakuwa na haki ya ulezi? Mwenyezi Mungu mtukufu katika hilo anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha nnasu wal hijara. Wanachukua hoja wanawazuoni katika aya hii kwamba usimwache mtoto akawa analelewa katika mikono hatarishi ambayo ni mikono ya mtu asiyekuwa Muislamu. Bila shaka mtoto atakuwa anavuna baadhi ya mambo kutoka kwa huyo mama ambaye si Muislamu. Tumefahamiana? Lakini siku hizi hilo halijaliwi. Anachukuliwa mtoto wa Kiislamu kutoka Zanzibar hii, anapelekwa shule ya msingi chekechea, anaanzia huko Shinyanga, mwalimu mkuu kafiri, wasaidizi wake makafiri, yule matron wanamwita mama wa pale kafiri, lakini anamchukua mtoto wake anampeleka kwenda kusoma huko. Miaka yake yote mahala pale hasikii bismillahi, miaka yake yote mahala pale hasikii Allahu akbar, mahala pale hasikii qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Lakini mzazi mwenyewe hana hata habari wala hana hashughuliki, maskini hayaelewi maneno ya Mtume, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Elewa kwamba utakuja kuulizwa kuhusu malezi ya mtoto wako. Ulimpeleka chuoni, ulisimamiaje usomaji wake wa chuoni, amefika katika kiwango gani, ulisimamia majukumu ya kuijua swala na kadhalika. Hili utakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Lakini siku hizi kusema nasomesha watoto wangu sio kwa upande wa masomo ya dini, Watoto wangu nasomesha, na watu watakusifu mtaani, watoto wake anasomesha vipi? Mtoto wake wa mwanzo kashamaliza chuo kikuu, mtoto wake wa pili huu mwaka wa mwisho chuo kikuu, mtoto wake wa tatu huu mwaka wa pili, mtoto wake wa nne huu ndio mwaka wa kwanza, mtoto wake wa tano ndio kafanya mtihani wa kidato cha sita. Anasifiwa kweli kweli, kafanya mambo mazuri kweli kweli, umefahamu eh? Lakini Mtume anasema ma nahala walidun waladahu min an yuadibahu, mzazi hajafanya la maana kwa mtoto wake kuliko mtoto wake kumfundisha adabu, na adabu haipatikani huko katika sekula. Niliwahi kusema siku moja, mwalimu yuko mbele, sehemu za mapaja ziko wazi, nikaulizwa, wakaniita wenyewe, kwa nini umesema hivyo? Umefahamu basi? Lakini watoto wa siku hizi hawawi na nidhamu kwa walimu wao kama wanafunzi wa chuoni. Hata mwalimu wao wawe mwanamke, wanamheshimu bi mwalimu, lakini kule hawaleleki hivyo. Kwa hivyo hawafundishiki kiadabu, hawana hofu yoyote kule, hawana thamani ya huyu mtu mzima. Kwanza walezi wenyewe na wao wamepigwa stop, hata wasitumie bakora na wao. Ulezi gani huo? Kwa hivyo siku ya Kiyama, kwa ulezi tunaoulea huu, kila mmoja wetu Ajitambue ana kesi ya kujibu mbele za Allah. Tuko tayari sana kukimbilia kashanishinda mtoto huyu hendi chuoni, lakini tunafanya kila tuwezalo tuhakikishe mtoto huyo shule anamaliza. Kwa nini anamaliza shule? Kwa sababu tunaiogopa mamlaka, inaweza ikaja ikakutia jamba jamba, kwa sababu mamlaka ndio mwenye mtoto huyo, we umepewa ulezi tu. Ushafahamu eh? Kwa hivyo unaiogopa mamlaka. Kwa nini mtoto hendi shule? Kwa nini mtoto asipate fomu? Kwa nini mtoto hivi? Lakini kwa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe mwenyewe unajipa maksi za kusema kashanishinda. Chuoni watoto hawaendi, lakini skuli wanachukuliwa kutoka mwezi huu. Leo nimeagwa na mzazi mmoja, mwanafunzi wako ndio wameingia tena katika kambi ya kufanya mitihani, hatarudi nyumbani mpaka mwezi wa 12 ashekumaliza mitihani. Hivi jioni nakwenda, sio jioni, nakwenda katika swala ya Ijumaa, naambiwa hivyo na mama wa mtoto wa kike, na mtoto wa kike wenyewe masha Allah anakwenda kukaa kambini kuanzia huu mwezi wa 9, tarehe 8 9 leo mpaka mwezi wa 12. Kaswali huko hajui, hakuswali huko hajui, na ataswali vipi wakati umuhimu wa swala haijui? Sijui tunakwenda pamoja. Wa anil Barrai ibn Azib radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala qada anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qada, ndipo Wa an Rafi' ibn Sinan radhiyallahu anhu annahu aslama, huyu bwana aliingia katika Uislamu alhamdulillah. Wa abati mraatuhu, mkewe akakataa kuingia katika Uislamu antuslima. Hapa nataka nitoe somo kidogo. Hivi karibuni tulikwenda kuposa mwanamke ambaye ameingia katika Uislamu, lakini wakati anaingia katika Uislamu alikuwa na ndoa aliyoolewa katika imani yao ya Kikristo. Toka alipoingia katika Uislamu, huyu mwanamke hajamaliza kipindi cha tahara tatu. Tukazungumza, nilikwenda na shekhe wangu hapo, huyu mwanamke bado hatuwezi kuleta siku ya kuolewa kwa sababu huyu hajamaliza eda. Basi yule tuliokwenda kuposa kwake akaleta fedhuli za aina yake. Itakuwaje awe huyu hajamaliza eda? Mie nishamuuliza Shekhe Abu Idi, nishamuuliza Shekhe nani, nikamwambia wewe kaulize mpaka Madina, sio Abu Idi. Wajua kuna watu wanabebwa sana na majina Si akina Shahrani, kwa sababu tuko Kwarara tunaonekana wajinga sana, umefahamu? Kwa sababu hatuna wafadhili wa kutupa magari, hatuna wafadhili wa kutufanyia tunayoyataka, umefahamu Basi watu wana wajinga wajinga hivi fulani. Basi mimi nishauliza kwa Abu Idi, nishauliza sijui kwa mashehe gani, nikamwambia wewe muulize shekhe unayemtaka mpaka Maka. Hata sasa hivi mpigie simu. Lakini ninakueleza kwamba huyu anaeda, na ndivyo ilivyo jamani. Mwanamke akislimu kama alikuwa ameolewa anatakiwa akae eda. Muda wa kuwa yuko katika eda, mumewe akislimu, ndoa yao inaendelea. Tumefahamiana? Muda wa kuwa yuko katika eda, mumewe akaslimu, ndoa yao inafanya nini? Inaendelea. Kwa hivyo hilo lifahamike sana, mashekhe mnaoozesha. Tumefahamiana? Basi bwana, mimi nikamuelekeza na shekhe akawepo huyo, tukasaidiana pale, akajaa mashavu tele, sikutajiini kwa sababu mtu wenyewe mnene, anaweza akaamrisha watu waje kutupiga bakora. Umefahamu eh? Lakini huo ndio ukweli. Mungu anasema wala taqif bima laisa laka bihi Ilmun, usilolijua liache. Hata kama wewe umekuwa waziri, hata kama wewe umekuwa katibu mkuu, hata kama wewe umekuwa mkurugenzi, huku hauko. Wewe si umesomea mchuzi mwekundu? Umefahamu eh? Basi bwana, tena mwisho tukakubaliwa, ikawa hivyo ndio ndivyo. Mwanamke anapokuwa ametoka katika Ukristo au mwanamume anapokuwa ametoka katika Ukristo, muda wa kuwa kipindi alichotoka yule mkewe, ikiwa eda haijamaliza, akija na yeye akaslimu, ndoa yao inaendelea. Kwa hivyo mwanamke anakaa eda akiwa katika ndoa ya Kikristo, ima yeye kaingia katika Uislamu au mumewe kaingia katika Uislamu, ikawa mmoja wao amechelewa kuingia katika Uislamu tayari. Haya, annahu aslama wa abatimraatuhu an tuslima, akakataa mkewe kuingia katika Uislamu. Fa aq'ada an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu Bwana Mtume akamkalisha al-umma, mama nahiyatan, upande mmoja, wal aba, na baba akamweka nahiyatan, upande mwingine wa pili. Baba yuko huku, mama yuko huku. Ni lazima hawa, kwa kuwa mmoja kaslimu, hawawezi kuendelea kukaa pamoja. Ushafahamu eh? Ndoa yao inakuwa maukufu hapo. Ndio maana tunasema yuko katika eda. Kwa hivyo ikabidi sasa watenganishwe. Sasa wakawekwa baba huku, mama huku. Wa aqada sabia bainahuma, alafu Mtume yule mtoto akamuweka baina ya baba na mama. Ushafahamu? Alafu akamwambia, teua mtoto wewe unataka ukaishi na nani? Famala ila ummihi. Ushafahamu? Mtoto kwa utamu wa mama akawa anaelekea kwenda kwa nani? Kwa mama. Lakini mama ni gani? Kafiri. Umeshafahamu eh? Mtume akanyanyua midomo, fakala, akasema Allahumma hidihi, ya Rabbi, Mola wangu, na kuomba muongoze huyu mtoto katika haki ya Rabbi. Famala ila abihi, akageuza pale pale akaelekea kwa baba. Fa akhadhahu, mtoto akachukua dhamana ya nani? Ya baba, akaenda kulelewa na baba eh? Lakini kimsingi wa uzazi mtoto ndio alikuwa bado mama ana haki ya kumlea, lakini kwa sababu si Muislamu ndio Mtume hakutaka kugombana naye kwa kusema huna haki, bali alimuelekea Allah. Mie na wewe tutaomba mpaka mawingu yanyeshe, mtoto atakwenda kwa mama yake. Umefahamu bwana? Tuseme hivyo. Unaomba vyakula vyenyewe haramu, maisha yenyewe ovyo ovyo haya, wallahi nyingi ndio unapata huo mlo wa mapembe. Na siku hizi kuna mapembe hayo yanaitwa tausi, sijui yana jina zuri, lakini baba utayapika kama unapika nyungu, yanakutizama tu eh. Subhanallah. Tunakiona sie duniani. Mungu kashatwambia, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'i. Wallahi tuna dhiki mwalimu, dhiki atakayepinga basi, lakini wallahi maishatan dhanka, mapembe hayo, mapembe yananuka kupuu, utafikiri sijui yamekaa miaka mingapi. Faya subhanallah, lakini ndo anakula mwanadamu. Hivi kweli litakosa figo kufeli eh? Mchele unakwenda utafikiri kokoto, unafika hivyo hivyo ulivyo, lazima tu. Mashine za kusaga zote tumboni zimeofu, midude migumu. Allahumma hidihi, ya Rabbi, muongoze huyu mtoto. Akamuongoza, famala ila abihi fa akhadhahu. Hapa Mtume hakugombana hata na yule aliyokuwa si Muislamu eh? Karidhika kwa kumuona mtoto mwenyewe kenda kwa nani? Kwa baba yake. Lakini kwa sisi siku hizi ikiwa imetokea hivyo, usimuweke baba na mama upande huu na huu, alafu mtoto ukamwambia shika mkono wa unayemtaka, ataondoka na Mkristo, na hata ukijidai kuomba hapo itakuwa kazi bure bwana. Umefahamu eh?
Ni kwamba mtoto hakuna haki kwa asiyekuwa Muislamu kuwa na ulezi na usimamizi wa mtoto wa Kiislamu. Tumefahamiana eh? Falam yaj'al Allahu, ile aya inasema hivyo eh? Imeniondoka na hapa haipo masi. Mungu hakuwapa nafasi sisi makafiri wawe juu yetu hivyo, ni sisi wenyewe tu. Lakini makafiri Mungu hakuwapa nafasi wawe juu yetu hata kidogo. Tunaendelea. Anasema walan yaj'ala Allahu, Mungu hakujaalia na hatojaalia lilkafirina, kwa makafiri, ala almu'minina, juu ya waumini, sabila, hakujaalia njia yoyote makafiri wawe juu ya Waislamu. Ni sisi wenyewe ndio tunaowapandisha. Fahamu, unaweza ukaona kabisa hapa na Muislamu, hapa pana kafiri. Basi wallahi, kwa ajili ya usimba na uyanga ukenda kwa kafiri ukamwacha Muislamu mwenzio, alafu unakuja kulia, sisi bwana nafasi hatuzipati, wanachukua wao. Si umempa mwenyewe. Wa anil Barra ibn Azib radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama qada fi ibnati Hamza, alihukumu bwana mtume kwa mtoto wa Sayyidina Hamza li khalatiha, kwamba alelewe na mama yake mdogo. Sawa eh? Mama yake mzazi maana yake itakuwa amekufa eh? Kwa hivyo ulezi, akifa mama yake mzazi, mama mdogo anasimama nafasi ya nani? Ya mama, ndio mwenye haki eh? Tumefahamiana. Wakala, akasema alkhalatu, mama mdogo, bimanzilati ummi, anakuwa daraja ya mama, kwa hivyo ndio mwenye haki ya ulezi. Akhrajahu al-Bukhari wa akhrajahu Ahmad min hadithi Ali radhiyallahu anhu, faqala, akasema waljariyatu, na mtoto wa kike, inda khalatiha, mbele ya mamake mdogo. Fa innal khalata, kwa sababu mama mdogo, walidatun, na yeye ni mzazi. Hadithi yetu nyingine, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam idha ata ahadakum khadimuhu, mmoja wenu atakapojiliwa na mfanyakazi wake, kwa wakati huo mtumwa lakini leo akaja mfanyakazi wake, bitaamihi, akamletea chakula chake, mfanyakazi akakuandalia chakula chako. Anasema Mtume, fa in lam yujlisuhu, ikiwa huyo bosi hakumwambia mfanyakazi wake kaa tule pamoja, fa in lam yujlisuhu ma'ahu, kama hakumwambia kaa tule pamoja, basi faliyunawiluhu luqmatan au luqmataini, ampe yule mfanyakazi wake kuhusiana na chakula kile tonge moja au matonge mawili. Tunafahamu hii kuhisabu si muhimu, la msingi tunachosoma kwamba wewe si ndio bosi, una mfanyakazi wako, mmepitia sokoni, si umeshanunua changu, basi wale changu sio ukajifukilie wewe peke yako, na mfanyakazi wako naye apate. Shafahamu? Ndio tulisoma sijui darasa la hapa au wapi vile, mfanyakazi anayeboyebo, bosi anashuka na moka ya nguvu kabisa. We bosi gani feki? Angalia Uislamu unavyosema. Mtumishi wako kakuwekea chakula, inawezekana ni chakula kizuri cha hamu. Kwa hivyo ima ule naye, kama unaona tabu kula naye, basi mwambie lete sahani, chukua kijiko, mchotee na yeye, kama mishkaki kama nini, mtilie na yeye, nenda kale. Kwa hivyo hata wale wafanyakazi wetu wa majumbani na wao wawe wanakula vile vyakula wanavyokula mabosi wao, ndio Uislamu. Tafahamu eh? Tayib, basi hili Wanaliweza wazungu ambao sio Waislamu. Mzungu kama atakutuma hapa Unguja miaka 3, 4, 5, ushafahamu? Kama utabahatika, kama alijenga anaweza akakuachia nyumba hii, nyumba utachukua wewe. Kama alikuwa na gari anaweza akakuachia gari hii, utachukua wewe. Kama ikiwa mtu wenyewe na wewe dini huna, ndio kashakupenda, anaweza akakwambia bwana, hapa utakufa kabla ya umri wako, hapo utakwenda kufia kaburini bure, twenzetu Ulaya. Umefahamu eh? Anaweza akakwambia hivyo. Wazungu katika hilo wallahi, japo hawana dini, lakini wako katika ukweli. Lakini wale wenzetu kutoka India, wale maskini wenzetu wale, wakiamua kukutuma. Tayib, muttafaqun alayhi wallafdhu lilbukhari. Hadithi nyingine ya Ibni Umar radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, amesema udhibat imra'atun fi hirratin, kuna mwanamke ameadhibiwa au amethibitikiwa na adhabu ya moto kwa kesi ya nani? Paka. Fi hirratin sajanatiha, huyo mwanamke paka alimfunga hata matat, mpaka akafika kufa paka huyo. Fadakhalat nara fiha, mwanamke huyu ataingia motoni kwa kesi ya kusababisha kifo cha paka. Kwa nini hakumpa chakula? Kwa hivyo na wewe ukiwajibika ndani ya familia yako kupeleka chakula, uwezo wa kupeleka unao, alafu watoto wakawa wanapata dhiki, hali ya kuwa uwezo unao, elewa utakwenda motoni kama alivyokwenda huyu mama aliyemkosesha paka chakula. Paka anakwenda motoni. Wewe unaowatelekeza watoto wako kwa sababu tu mke umeachana naye, alafu unajidai kujitetea, mie kanambia watoto anawachukua mwenyewe. Mwenyewe nani? Lakini kwa kuwa baba yenyewe hana uchungu hata wa ulezi wa watoto wake, watakuwaje hao watoto? Mtu wala hawaandai watoto wake. Zamani wazee wetu walikuwa wanawaandaa watoto wao, hata kama leo wanaonekana wazee wetu walikuwa hawakusoma tunavyowaona, lakini wazee wetu walikuwa wanaweza kuwaandaa watoto. Mtoto wa kiume anaandaliwa kabisa, utakuja kuwa baba. Utakapokuja kuwa baba, maana yake utaoa mke, unatakiwa uishi naye namna kadha namna kadha namna kadha. Yule baba anakuwa na mtoto wake wa kiume katika hali hiyo. Wakenda shamba, baba anakaa na mwanawe pembeni, angalia mti mwanangu unakatwa hivi hapa, ukitaka kukata mti unaanza upande huu. Hata kulima alikuwa anaelekeza baba kumwelekeza mwanawe. Hivyo hivyo kujenga. Zamani kulikuwa kuna vibanda vile vidogo vidogo pembeni ya nyumba kubwa ya baba na mama. Mtoto anajenga jenga vile, baba anakuja, hapa umekosea, ukitaka kujenga weka mwamba hivi, mpaka kijumba kinaelekea, mpaka yule mtoto anaweza kwenda kuishi sehemu yoyote ile. Na mtoto wa kike alikuwa anaandaliwa hivyo. Utaolewa, nyumba ya mwanamke haitaki kufunikwa majungu ya ukoko, ikafika mpaka wakati wa kupika ndio unafunua jungu la juzi, unalikosha kidogo, alafu unainjika tena kupikia. Walio wasafi chungu hicho hawali chakula chake. Watu hawafagii wakapeleka majani kiwambazani, alafu wakayaacha hapo. Mtu anapokwenda msalani, msalani mwanangu anakusafisha chumba chake, mwanangu mtu anakitandika vizuri, mumeo afurahi. Walikuwa akina mama wanaelekeza hivi, lakini watoto wa kike siku hizi wote hawaelekezi huko. Mipango yao yote wako tayari hata kuchelewa kuolewa, lakini mpaka wapate kazi. Lakini kuchelewa kuolewa si kwa kupata ndoa, eh? Yale mambo yote ya ndoa anayapata kabisa chuoni huko na skuli. Umefahamu? Anakwambia tu mimi sijawa tayari kuolewa, lakini mengine yote kashakuwa tayari. Ukimsajili unaweza ukashangaa, we du, kumbe jamaa kashachezea timu nyingi. Umefahamu eh?
Ukifuatilia zile historia zake unaweza kuambiwa kapita Barcelona, Manchester, Arsenal. Hii subhanallah, mwenyeji anakufundisha wewe. La ilaha illa Allah, msiba. Lakini huko wazee wetu walikuwa wajifaidi bwana. Unaoa mke mkeo, unajua kabisa kwamba hii kufuli katika mlango ninavunja mimi, ina maana nyumba hii hajaingia mtu yoyote. Unajenga uaminifu kwamba huyu mtoto wa watu ana heshima, na wakati huo wazee walikuwa wanatoa tunza wenyewe. Lakini sasa hivi wala usipate tabu kulitafuta hilo bwana, utaumbuka. Wewe akija nyumbani kwako ukiona watu walishacheza nage, sema ndo alicheza nage huyo, yamekwisha, usitafute mengi. Umefahamu? Ukitafuta mengi bwana utajikera tu. Utajikera tu. Wewe tena mwachie Mungu mwenyewe, ndo nishaoa mke mjane. Si unasema hivyo tu eh? Shaoa mke mjane, imekwisha basi. Mjane vipi? Mjane si mambo yenyewe hayapo. Tayeb. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma an nabii sallallahu qala udhibat imra'atun fi hirra, mwanamke ameadhibiwa kwa kesi ya paka, sajanatiha, ambaye alikuwa amemfunga, hata matat, mpaka paka akafa, fadakhalat nara fiha, kwa hivyo amehukumiwa moto kwa sababu ya paka. La hiya at'amatha, hakuwa bibi huyu amemfunga akawa anampa chakula, wasakatiha, akawa anampa maji, idh hiya habasatiha, pale alipokuwa amemfunga. Wala hiya tarakatiha, wala mama huyu hakumuacha huru, taakulu min hashashi lardhi, akawa anakula vile vidudu vidogo vidogo vya ardhini. Kwa maana hiyo, kumnyongeshea mtu ambaye wewe unawajibika kumpa chakula alafu usimpe, elewa hiyo ni dhambi kubwa. Kafaa bilmar'i ithman, Mtume anasema inatosha mtu kupata madhambi kwa kumdhikishia yule ambaye anawajibika kumpatia chakula chake. Sawa. Kukosa jambo jengine, kukosa ni jambo jengine. Hatuzungumzii kukosa, tunazungumzia mtu anafanya maksudi tu ya kuto kutekeleza majukumu yake kwa ahali wake au kwa watoto wake. Wa an Ibni Mas'udi radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam la yahillu damu mri'in muslimin, si halali kwa damu ya mtu yoyote ambaye ni Muislamu, yashhadu an la ilaha. Kwa maana hiyo tumeshamaliza, sio? Insha Allah. Basi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na kwa rehma zake atuwafikishe, innahu ala ma yashau qadir. Kwa haya yote tuliyoyasoma katika kitabu Nikahi, tumesoma ni mwanamke gani anastahiki kuwa mke, ni mwanamke gani anastahiki kuwa mama, ni mwanamume gani anastahiki kuwa baba, na ni mwanamume gani anastahiki kuwa mume. Na sio kila mwanamume ni mume, na wala sio kila mwanamke ni mke. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe waume tunaostahiki na kufaa kuwa waume, na vile vile atuwafikishe kuwa waume tunaofaa na kustahiki kuwa mababa. Watoto wetu watakapokuja kupata akili zao wasije wakajuta na kuwalalamikia mama zao, najuta mama, kwa nini ulimchagua fulani akawa ndio baba yangu? Mwenyezi Mungu asije akajaalia hivyo, badala yake waje waridhike. Nashukuru mimi kupata mzazi fulani ameniongoza katika taa, amenielekeza masomo ya dini, mpaka leo namjua Mola wangu, naweza kutekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Tunakuomba ya Allah wake wema, tunawaombea wanawake waume wema, tunawaombea watoto wetu mababa wema, tunawaombea watoto wetu mamama wema. Innaka ala kulli shay'in qadir.
Ya ni'mal maula wa ya ni'man nasir, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.